Za muda huu mpenzi mtazamaji wa 3D Online TV. Leo tupo katika shamba letu la Active Project, shamba namba 3, na shamba letu hili tumepanda zao la aina ya matango, na matango haya tumepanda nje ya open field kwa lengo la kutazama tofauti baina ya kilimo cha ndani na kilimo cha nje. Ewe mpenzi mtazamaji wa 3D Online TV, unaweza kupita kwenye YouTube account yetu ukajaribu kuangalia matango ambayo tulipanda ndani na sasa hivi tumepanda nje. Hapa tumepanda miche michache kwa ajili ya kufanya tafiti za kuweza kugundua tofauti baina ya nje na ya ndani. Lakini pia baada ya kumaliza tafiti zetu tutawaletea taarifa kamili ambayo inaweza kuelezea tofauti baina ya ndani na nje. Na hapa tumepanda miche michache isiyozidi 300. Ni kwa ajili ya kufanya tu research yetu. Baada ya kukamilisha research yetu tunaweza kuwapeni majibu. Tulianza na palizi. Kama mnavyojionea hapa, matango yetu yana wiki 2. Tumefanya palizi. Baada ya kufanya palizi tukaweka mbolea ya kukuzia. Baada ya kuweka mbolea ya kukuzia na kuboresha maua na matunda, tunapiga dawa kwa lengo la kupunguza au kuondoa kabisa wadudu. Kama unavyojionea kwenye matango yetu haya, tumepiga dawa ipasavyo kabisa na hayana magonjwa, hayana wadudu na wala hayana ugonjwa wa fungus, kwa maana ya magonjwa ya ukungu, kwa sababu tulipiga dawa vizuri. Na pia tunapokuwa tumefunga kamba juu, hii inasaidia kupiga dawa iwe ni rahisi, tofauti unavyoweka chini. Unaweza ukapiga dawa vizuri kwa sababu majani yote yanakuwa yako juu na kila jani linaweza likaguswa na dawa. Lengo la kufunga kwenye kamba, unasaidia vitu viwili hadi vitatu. Kwanza, unapokuwa unapiga dawa inafika vizuri kwa kila jani kwa sababu mche unakuwa umesimama. Lakini cha pili, matango yako yatakuwa yamezaa yakiwa yananing'inia, yanasimama hivi. Kwa hiyo jua linapiga kwenye tango lote. Kwa hiyo tango hili litakuwa lina rangi moja. Kwa hiyo katika biashara ulipelekapo sokoni linakuwa tango ndio nzuri zaidi. Yanapozalia chini, ule upandaji wa asili kwamba tango litambae chini, sasa hivi unatakiwa tuachane nao kwa sababu tango linakuwa lina rangi zaidi ya mbili. Huenda zikawa na rangi mbili ama zaidi ya mbili. Kwa maana linapokuwa tango limezalia chini, upande wa chini ambako kumegusa ardhi au kugusa majani kutakuwa kuna rangi ya njano, na upande wa juu ambako kutakuwa kunapigwa na jua kutakuwa na rangi ya kijani. Na hivyo katika swala zima la kibiashara tango hilo litakuwa sio zuri sokoni. Ila tunapokuwa tumezifunga kwenye kamba inasaidia kwamba tango lote litakuwa lina rangi moja, kwa maana ya rangi ya kijani, kwa sababu litakuwa linapigwa na jua pande zote mbili. Hivyo basi tunawashauri wakulima, hasa wakulima wa matango, wajitahidi sana kufanya utaratibu huu wa kufunga matango juu ya kamba ili kuweza kutengeneza zao lililo bora. Ewe mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya kilimo katika channel yetu ya 3D Online TV, tunakuomba usubscribe katika channel yetu ili vipindi vingi vinavyoweza kuwekwa katika YouTube hii uweze kuviona, na hapa unaweza ukawa ni darasa kwako ukajifunza vitu mbalimbali vinavyotokana na kilimo. Tunaomba usubscribe, ushare na kucomment. Kama una swali lolote juu ya dawa aina yoyote inayokusumbua katika zao lolote lile, unaweza ukauliza hapo na sisi tukakujibu, ili tunapojibu inakuwa faida pia na kwa wengine ambao wanaendelea kujifunza kilimo. Kilimo ni biashara, kilimo ni ajira, na kilimo sio utumwa. Asanteni.